Katika bunge la Seneti, mkwaruzano mkali uliibuka kwenye kikao cha Seneti kati ya baadhi ya maseneta na waziri wa fedha John Mbadi kuhusu ubadhirifu wa fedha serikalini. Waziri Mbadi akilazimika kutetea mipango ya serikali ikiwemo safari za Rais William Ruto pamoja na miradi ya mpango wa Nyota ambayo imetajwa kwa utumizi mbaya wa fedha za umma katika kucheza karata za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jeff Kirui ana mengi zaidi.
Uwanja ulishamiri nipe nikupe za maneno kwenye bunge la Seneti pale waziri wa fedha John Mbadi na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walipokabiliana kwenye kikao cha Seneti. Wakati Mbadi alikuwa amefika kujibu maswali ya maseneta kuhusu mustakabali wa uchumi nchini. Seneta Sifuna ambaye amekuwa baadhi ya wakosoaji wakuu wa serikali ya Rais William Ruto akikosoa matumizi ya serikali haswa kusukuma mpango wa Nyota ambao anadai ni mbinu ya Rais Ruto kujipigia debe kisiasa.
The expense side of hosting those Nyota events, how much it costs for you to put up those fanciful tents that we see, how much it costs to transport all of you, including the president, to those events, and lastly, why you allow politics to be played on those podiums.
You know, Kenyans are very interesting, Mr. Speaker. When you don't communicate, they complain. They want public participation. When you do it, why are you doing it? You are politicizing. How much are you using? I don't know whether you expect the president to walk to Kisumu on foot to go and conduct public sensitization on a very critical and important program of government targeting the youth.
Mbadi kwa meno ya juu alifutilia mbali tetesi za wakosoaji wa serikali, haswa hoja kuhusu matumizi ya fedha zinazofungamana na usafiri wa rais kuhudhuria mikutano kama ile ya mpango wa Nyota.
The president was not elected to sit at State House. We need a president who reaches to Kenyans, talk to them, explain the government program.
How much has been expended?
Kwa mujibu wa Mbadi, matumizi ya rais na afisi yake yanawiana na bajeti yaliyotengewa na bunge.
The budget that the head of state has spent in going around to sensitize Kenyans on the Nyota program is within the budget of State House provided by the National Assembly of the Republic of Kenya.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, huko Bungoma ni kwamba wawakilishi wadi 22 pamoja na maafisa wengine wa bunge la kaunti ya Bungoma wametakiwa kufika.